Huyu ndiye nabii aliyetabiri ajali ya shirika la ndege la Ethiopia Airlines. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa tarehe 1 Machi 2019 katika ibada ya kinabii majira saa 7 mchana. Baada ya kusema ama kutabiri maono hayo, siku ya Jumapili ya Machi 10, 2019 ilithibitika kutokea ajali ya shirika la ndege la Ethiopia Airlines. Nami bila kuchelewesha ama kupotezea wakati, ninakurushia moja kwa moja kile alichokitabiri huyu nabii.
Okay. Na mmetoka wapi?
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Ni siku ngapi kukanyaga hapa?
Ni siku ya kwanza.
Ya kwanza kabisa. Kuna ndege itaanguka muda si mrefu. Naona ndege fulani. Lakini sisemi shirika gani, lakini naona ndege ambayo inaanguka. Kuna ndege itaanguka muda si mrefu. Naona ndege fulani. Lakini sisemi shirika gani, lakini naona ndege ambayo inaanguka. Kuna ndege itaanguka muda si mrefu. Naona ndege fulani. Lakini sisemi shirika gani, lakini naona ndege ambayo inaanguka. Namuona mtu ambaye mlango yuko wapi?
Ipo Norway.
Norway.
Lakini ameenda tu kikazi, anarudi kesho.
Nani engineer?
Yeye ni profesa, ni engineer.
Yeye ni profesa pia ni engineer.
Tabiri, tabiri, nabii. Zoom, nabii, zoom, zoom, zoom.
Namuona huyo jini na amekuja na anakuja kila siku kwenye nyumba yako, anaruka juu ya nyumba na kazi yake ni kuleta magonjwa. Na kuna mtu ambaye sadikika amewahi kufa, mtoto wako amewahi kufa.
Mtoto wangu wa kwanza alishakufa wa kwanza, kaka yao.
Naona huyo jini anaua na anataka uwe watu sasa, bado anaendelea na magonjwa mlio nayo anasababishwa na huyo jini ambaye anatokea, anakuja karibu na choo cha nje, na anakuja ni mpaka usiku, anahangaika usiku. Nilipoona naona ni Mungu ananiambia muombe huyo engineer, kuna siku atadondoka. Kwa sababu ile jini aliyemdondosha mtoto anataka mdondoshe na yeye, na wanaotafuta hata na wao unatafuta. Kwa hiyo mtu yoyote kati yako na yeye anaweza akaenda.
Tusaidie baba, tusaidie baba.
Kila sehemu natengeneza, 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 natengeneza. Naona moto wa Mungu unapita, inatengeneza, inatengeneza, inatengeneza. Atengeneza, atengeneza, atengeneza.
Actually, kama unakumbuka tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka 2019 kuna ajali mbaya sana ya ndege ambayo ilitokea, kama unakumbuka, ilitokea kule Ethiopia ambapo walifariki watu 157, 149 wakiwa ni abiria ambao wamepanda ndege ile, lakini pia kukawepo na wahudumu 8. Sasa kiukweli ile ajali imesikitisha watu wengi sana kulingana na vifo vya wale watu ambao wamefariki katika ndege ile. Na kama ambavyo unakumbuka jana tulikuletea taarifa ya watu ambao wamefariki katika ndege ile, lakini pia kama unakumbuka tulitoa taarifa ya yule waziri mkuu wa Ethiopia ambaye alitoa salamu za rambirambi katika mataifa mbalimbali. Sasa hapa niko na mambo 8 ambayo wengi hatuyafahamu kuhusiana na ajali ile ambayo imetokea siku ya jana. Na jambo la kwanza nikufahamishe tu kwamba ndege ilikuwa na abiria 147 na wahudumu 8 na wote wamefariki dunia, hakuna aliyetoka akiwa hai, ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa shirika hilo la ndege ambaye amezungumza. Lakini jambo la pili ambalo hatulifahamu, ndege hiyo aina ya Boeing 737 Max ET namba 302 ilipoteza mawasiliano dakika ya 6 tu baada ya kuruka kutoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Bole uliopo jijini Addis Ababa nchini Ethiopia. Na jambo la tatu ambalo hatulifahamu, unaambiwa abiria na wafanyikazi waliokuwemo kwenye ndege wanatoka katika mataifa 33 tofauti tofauti. It means kwamba wale abiria ukiwajumlisha utapata wa Kenya, wa Ethiopia wenyewe, wa Yemen, wa Misri walikuwepo na mataifa mengine mbalimbali. Lakini jambo la nne, hii ni ajali ya kwanza kubwa ya ndege kutokea nchini Ethiopia tangu waziri mkuu wa taifa hilo Abiy Ahmed aingie madarakani, na ndiye mtu wa kwanza kutoa taarifa za ajali hiyo. Kama unakumbuka jana pia alituma salamu za rambirambi bwana Abiy Ahmed ambaye ni waziri mkuu wa taifa hilo. Lakini namba 5, unaambiwa ndege hiyo imeanguka katika eneo la kusini mashariki mwa Addis Ababa karibu na mji wa Bishoftu. Inakadiriwa kuwa ni kilomita 60 kutoka katika uwanja wa ndege wa Bole. Na jambo la sita ambalo tulikuwa hatulifahamu, toleo lingine la ndege linalofanana na ndege hiyo lilipata ajali kama hiyo miezi 5 iliyopita huko Indonesia, ambapo ndege hiyo ilikuwa mali ya shirika la Lion Air na watu 190 walifariki dunia. Lakini jambo la saba ambalo wengi wetu tulikuwa tulifahamu pia, unaambiwa nchi zilizoongoza kuwa na abiria wengi kwenye ndege hiyo ni Kenya ambapo imeondokewa na watu 32, ikifuatiwa na Canada ambapo imeondokewa na watu 18. Na jambo la nane ambalo wengi wetu tulikuwa tulifahamu, unaambiwa toleo la ndege la Boeing 737 Max ndio toleo jipya na pendwa zaidi, kwani ndio limeongoza kwa mauzo mpaka sasa. Umeona, hayo ni mambo 8 ambayo watu wengi tulikuwa tulifahamu kuhusiana na ndege ambayo na ajali ambayo imetokea ile ndege ya Boeing 737 Max. Na hayo ni mambo 8 ambayo wengi tulikuwa tuyafahamu kuhusiana na ile ajali ya ndege ambayo imetokea jana, Boeing 737 Max ET 302 ambayo ilipoteza mwelekeo dakika ya 6 tu kule angani na kuweza kuanguka baada ya kuruka angani dakika ya 6 tu ikawa imepoteza mwelekeo, hatimaye ikawa imeanguka kule Addis Ababa nchini Ethiopia. Tunaendelea kutoa pole kwa ndugu zetu ambao wamefikwa na jambo kama hili, na kiukweli inasikitisha sana, inasikitisha sana sana sana. Lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amesikitishwa na taarifa ya ajali ya ndege ya shirika la ndege la Ethiopia ya Ethiopia Airlines iliyotokea jana tarehe 10 Machi mwaka 2019. Aidha, Rais Magufuli amewapa pole familia za wafiwa na wakuu wote wa nchi waliopoteza raia wao kwa ajali hiyo ya ndege. Kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kuposti na kutoa pole. Lakini pia kuna Mtanzania mwenzetu ambaye pia alinusurika katika ajali hiyo. Hii ni taarifa ambayo imeshtusha watu wengi sana kwamba kumbe kulikuwa kuna Mtanzania mwenzetu ambaye pia amenusurika katika ajali hiyo. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu na tunatoa pole kwa wale mataifa ambao yamepoteza ndugu zao katika ajali hile ya shirika la ndege la Ethiopia iliyotokea jana tarehe 10 Machi 2019. Na Antu Mandoza kupitia ukurasa wake wa Instagram amesema kuwa alitakiwa apande ndege hiyo aina ya Boeing 737 Max ET namba 302, lakini alibadilisha routes na baadaye akasikia taarifa za ajali ya ndege hiyo. Antu anasema alipigiwa simu kibao kutoka kwa watu wake wa karibu waliomuuliza kama yupo hai. Hii ni baada ya taarifa za ajali hiyo kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Ajali hiyo kama ambavyo unafahamu imeua watu 157, abiria 149 pamoja na wahudumu 8 waliofariki katika ajali hiyo. So tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki waliofikwa na ajali hiyo nzito kiukweli. Wacha nikupe idadi ya watu ambao wamefariki katika ajali hili ya ndege ambayo imeua watu 157, 149 wakiwa ni abiria na watu wahudumu 8 ambao wamefariki, ambapo kulikuwa kuna raia 32 kutoka nchi ya Kenya, raia 18 kutoka Canada, raia 9 wa Ethiopia, raia 8 wa China, raia 8 wa Italia, raia 8 wa USA, raia 7 wa Uingereza, raia 7 wa Ufaransa, raia 6 wa Misri, raia 5 wa Uholanzi, watano wengine wenye hati za kusafiria za UN, raia 3 wa Urusi, raia 2 wa Morocco, raia 2 wa Israel, raia 1 wa Ubelgiji, raia 1 wa Uganda, raia 1 wa Yemen, raia 1 wa Sudan, raia 1 wa Togo, raia 1 wa Msumbiji na raia 1 wa Norway. Wote wamefariki dunia katika ajali hili ya ndege ambayo ilitokea tarehe 10 Machi mwaka 2019 kule Addis Ababa nchini Ethiopia. Tunatoa pole kwa ndugu zetu ambao wamepoteza familia zao. Tunatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki ambao wamepotelewa na wapendwa wao.